Tupu. Dessert tupu, restaurant zetu hizi dessert inakuja baadaye, na dessert tulizozoea sisi mnajua fruits, ice cream, sasa wana taste tofauti tofauti. Kwa hiyo kitakuwa ni kitu kipya kwa Tanzania, na heshima hii walionipa mimi na wenzangu, tunaahidi kwamba tutaifanyia vizuri kama tulivyoweza kufanya kwenye products za makampuni mengine ambayo tunafanya kazi. Sio kitu kinaibuka tu kwamba unaweza watu wakasema wewe uwe brand ambassador wetu. Ni lazima wewe mwenyewe ujijue yourself, ujue value yako, lakini lazima ujue watu wanataka nini. Nilipoambiwa na my brand manager juu ya deal hii, nikaambia mimi sina shida hiyo na nitaifanya kwa uadilifu na kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyonijalia vipawa vyangu. Lakini nitumie fursa hii kwa sababu wiki hii ni wiki ambayo natarajia kufanya sherehe kidogo fupi pale Hayati kesho. Niwaambie tu kwamba mimi nimezaliwa tarehe 18 Januari. Nyote mnajua tarehe 18 tulikuwa Kongo, kwa hiyo tukaisogeza mbele na tukawa tuifanye wiki hii. Wiki hii kulikuwa na SportPesa Cup. Akasema siwezi kuingiza mambo yangu binafsi na ya mpira, akasema tuifanye siku ambayo mchezo wa finali utafanyika ambao ni kesho. Kwa hiyo niwaambie watu wote waliozaliwa tarehe 18 Januari, tutatoa namba, na leo na kesho watu 10 wa kwanza watakaokuwa wametoa namba zao watapata zawadi kutoka kwenye restaurant hii kupitia kwangu. Zawadi nzuri ya keki
Molten lava. Molten lava.
Molten Lava Cake. Na tutakuwa tunaifanya, Mungu akijalia, kila mwaka nitakuwa nasherehekea nao. Kwa hiyo wale wote, lakini lazima una uthibitisho. Maana kila mtu anasema mimi tarehe 18 Januari, angalau tuonyeshe kadi ya Mtanzania ile inaitwa ya uraia, kama una passport au kama una birth certificate, basi utaikopi kwenye WhatsApp, utatumiwa namba, basi leo kesho. Lakini nitawaalika katika hawa watu katika event yangu ya kesho. Kesho tuta launch Dela Boss Perfume, tutakata keki, lakini kubwa tutazindua Haji Manara Foundation ambayo itadili na kutoa elimu kwa Watanzania juu ya albinism. Mwisho niwashukuru, lakini nataka kusema kitu kidogo, maana labda mngeondoka na hiyo story leo. Najua story ni ngumu. Jana tumepoteza mchezo dhidi ya